Na uhali gani mwanamichezo popote ulipo, hii ni Ima TZ 255 tena nambari moja kwa habari mbalimbali za kimichezo, bila kusahau tunakuvutia uchambuzi kuhusiana na matukio mbalimbali ya kimichezo. Na taarifa kubwa ama habari kubwa ama story kubwa ya kimichezo tunakuvutia kwa sasa ni kuhusiana na Feisal Salum Feitoto, mchezaji halali wa klabu Young Africans ambaye kwa sasa hayupo pamoja na kambi ya Young Africans, ambapo sababu zikielezwa ya kwamba Feisal Salum Feitoto amekataa kurejea ndani ya klabu ya Young Africans baada ya kupokea dili nono kutokea pale katika klabu ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, nazungumzia Azam FC, ndo walisababisha hadi Feisal Salum Feitoto moja kwa moja akaondoka katika klabu ya Young Africans hali ya kuwa bado ana mkataba. Kwa sasa Feisal Salum Feitoto hayupo kwenye timu yoyote, bali yupo akiwa anafanya mazoezi ya peke yake. Na jambo ambalo limewashangaza wanamichezo wengi ni kwamba inaonekana Feisal Salum Feitoto licha ya kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans, lakini bado anaipenda klabu hiyo, ambapo siku moja kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliweka mambo mbalimbali kuhusiana na klabu ya Young Africans, ambapo aliposti goli ambalo lilikuwa likimuonyesha Maeleko ameshinda. Alimposti Saido Ntibazonkiza, ikaonyesha jinsi gani ya kwamba Feisal Salum Feitoto bado anaipenda Young Africans. Ila ndo hivyo, ofa la klabu ya Azam FC ndio ilipelekea moja kwa moja mpaka Feisal Salum Feitoto kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Na kama unavyojua, Feisal Salum Feitoto alipelekaga milioni 100 kwa ajili ya kuvunja mkataba wake ndani ya klabu ya Young Africans, lakini Yanga wakamwambia aheshimu mkataba wake unavyosema. Jambo hilo linasemekana lilimpelekea mpaka Feitoto kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans na mpaka sasa kutorejea kambini, na mpaka sasa klabu haijazungumzia kuhusiana na suala hilo la Feisal Salum Feitoto kutorejea kambini, lakini bado ni mchezaji wa halali wa klabu ya Young Africans. Tafadhali endelea kufuatilia Ima TZ 255 kwa habari mbalimbali za kimichezo. Asante.